Bwana, mtanange umetamatika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa, na Mashujaa wakiwa nyumbani kwao wameruhusu goli katika sekunde za mwisho kabisa. Nipo na Omar Bula, nataka tuzungumze naye hapa. Ameutazamaje mchezo, lakini pia kwa namna ambavyo ameitazama Simba ilivyocheza mpaka kupata ushindi katika dakika za mwisho, kipi ambacho amekiona? Bula, mambo vipi?
Poa sana mzee wangu, tuko vizuri?
Shwari.
Shwari sana Salum.
Umeutazama mchezo?
Naam.
Tuambie tathmini yako ndani ya dakika 90, kipi ambacho umekiona na kipi ambacho kimetokea haukukitarajia?
Well, nimeshuhudia mchezo mzuri. Nimeshuhudia mchezo mzuri kutoka timu zote mbili. Wekundu wa Msimbazi Simba as the favorite team kwenye mchezo huu walijaribu kupush, walitengeneza mashambulizi mengi, lakini Mashujaa as tunafahamu unavyojaribu kuziweka Simba na Mashujaa kwenye daraja moja Salum, ni unategemea tu Mashujaa atakuwa chini ya Simba. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Mashujaa alijaribu kumresist Simba kadri ya uwezo wake. Dakika za jioni kama ambavyo tuliona, matokeo yakawa kwa rafiki kwa upande wa Simba's favorite team. Kwa hiyo nilichokiona ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kuvutia kwa sababu wanasema namna ambavyo mchezo unakuwa mgumu zaidi ndivyo ambavyo unakuwa unavutia. Isingekuwa vizuri kwamba labda tumeona Mashujaa amefungwa 5, 6, 7, 8, tungesema mchezo ulikuwa ni wa pande moja, lakini kwa kilichokiona ni kwamba Mashujaa walikuwa wanajaribu kuwa resist Simba, Simba alikuwa anajaribu kuwa push Mashujaa mpaka mwisho wa siku ile effort ya Simba sasa kwenye kuwa push Mashujaa ikafanikiwa kuzaa matunda. Lakini kitu cha msingi ama cha kujiuliza ambacho nimetoka nacho kwenye mchezo huo dakika 90, na bado nina mashaka sana na uwezo wa Simba. Tunaizungumza Simba, nina mashaka na uwezo wa Simba. Tunaizungumza Simba ambayo tunaamini ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza zika challenge ubingwa na Young Africans labda na Azam FC, lakini kwa namna ambavyo wamepata matokeo leo, najaribu kujiuliza wanapokuja kucheza na timu ambazo ziko tofauti kidaraja na Mashujaa, unategemea kitu gani? Kwa mfano tu mdogo Salum, nikwambie, tunaishuhudia Simba inakuja kucheza na Singida Black Stars. Simba anapata matokeo kwa namna alivyocheza leo. Simba arudiane tena na Young Africans, anapata matokeo kwa namna alivyocheza leo? Ni uongo. Simba atakuja kucheza na team the likes of KMC tena, atakuja kupata matokeo kwa namna alivyocheza leo? Ni uongo. Kwa hiyo ni Simba fulani ambayo imetengenezwa katika mazingira ya kutegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na huyo mchezaji tena anayetegemewa aibebe Simba inategemea naye ameamkaje hiyo siku. Tumeona leo Awesu Awesu ameingizwa, amepiga penetration kadhaa pale zimekwenda kuzaa matukio ya hatari. Tumeona namna ambavyo goli limepatikana. Jean Charles Ahoua amepatiwa dakika kidogo, amekuja amebadilisha momentum ya mchezo. Mchezaji kama Deborah Fernandez Mavambo ameingizwa, amekuja kubadilisha momentum ya mchezo. Kwa hiyo inategemea siku mchezaji ameamkaje, na ndio kitu ambacho kinakuwa kinatia hofu sana. Simba watakuwa wanaendelea ku rely kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wakati wameleta kocha ambaye watu wana matarajio naye, wameleta kocha kutoka South Africa, unanielewa? Kwa hiyo nina mashaka na uwezo wa kwanza wa mwalimu Fadlu Davids. Kwa mara nyingine naisema tena hii.
Ulishawahi kuisema na watu wakakushambulia sana.
Exactly. Nilishawahi kuzungumza kuhusiana na uwezo wa mwalimu Fadlu Davids, lakini tuwe wa kweli Salum, tumeuona mchezo, namna ambavyo Simba wanacheza, hakuna identity. Yani huioni Simba inatengeneza mashambulizi katika namna ipi? Yani huioni Simba execution, namna ambavyo tunataka kutengeneza goli, tunafanyaje? Unamwona Kibu anaingia kwenye box, anajaribu ile, anakosa, unanielewa? Ile sio clear identity, sio uwezo wa kocha. Yani pale hatupati picha halisi ya mwalimu uwezo wake ukoje. Kwa hiyo ni Simba fulani hivi ambayo inaendeshwa kijanja kijanja. Yani ni timu ambayo inapata matokeo kijanja kijanja. Tukirejea kwenye mechi zao kadhaa nyuma, tutazungumza mechi ya Dodoma Jiji ambayo Simba alinufaika akapata matokeo. Mechi dhidi ya Azam FC Simba alinufaika akapata matokeo. Zote ukiangalia ujanja ujanja ndio ambao uliwanufaisha. Mchezo wa leo, mimi ukinipa tu mazingira ya kusema labda nichague wachezaji watatu waliofanya vizuri kwenye mchezo wa leo, hawezi kutoka Simba.
Wote watatu.
Wote watatu hawezi kutoka Simba. Utakutajia
MVP kwa upande wako, man of the match kwa upande wako leo ungempa nani?
na wachezaji wawili. Eric Johora golikipa Mashujaa, lakini pia Baraka Mtui. Wonderful performance. Yani unahitaji wachezaji ambao wanakupa 100% and 10 kwenye mchezo kila siku kwa dakika zote 90. Unanielewa? Kuna wale wachezaji ambao wanaanzaga vizuri dakika 10, 15 za mwanzo, 20, 30, Alafu baadaye wanakuja wanapoteana. Alafu kuna wale wachezaji ambao wanakupa performance ya hali ya juu kila dakika kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, na ndicho ambacho alikifanya wachezaji hao. Kilichotokea kimetokea. Kwa mfano kwa Johora inaweza ikawa inaleta challenge kwamba hakufanikiwa ku keep the clean sheet, kwa sababu timu yake tena imepoteza, pia inaweza ikaleta challenge, lakini ni muangalie kwa dakika zote 96, sababu goli limepatikana kwenye dakika 96 na sekunde zake, umeona 97 hiyo. Kwa hiyo angalia katika dakika za 96 kurudi chini kote alifanya moments wonderful sana. Kwa hiyo nadhani mimi ni wachezaji wawili hao ambao walikuwa na performance bora, lakini pia Yusufu Dunia, ndio maana nikakwambia wachezaji watatu bora kwenye mchezo wa leo hawezi kutoka Simba. Yusuf Dunia Mashujaa, Baraka Mtui Mashujaa, Eric Johora Mashujaa. So ni kitu ambacho kinakupa maswali mengi sana, na Simba wanahitaji niseme kulower expectation, yani wapunguze matarajio yao, kwa sababu kwa kile ambacho tunakiona inaonyesha Simba wana safari ndefu sana ya kuijenga timu yao. Sio timu ya kushindana na Young Africans, sio timu ya kushindana na Azam FC, sio timu ya kushindana na Singida hii Black Stars tunaiona. Yaani sioni Simba kwenye daraja la hizo timu tatu nilizozitaja.
Kwa maana hiyo Simba iko top 4 sasa, haipo top 2 wala top 3.
Na hata top 4 yenyewe Salum ni challenging, kwa sababu nikikwambia sasa hivi Salum leo hii timu nne bora Tanzania, Simba yuko nafasi ya tatu sasa hivi, si ndio? Lakini sio miongoni mwa timu nne bora in terms of ile clear identity. Nazungumza kuhusiana na Azam ya Rachid Taoussi, ina identity inaonekana. Azam anataka kushinda goli 4 hivi na msimu huu ameshashinda goli 4 4 mara mbili, unanielewa? Young Africans ile pale Miguel Gamondi tunaiona juzi mechi dhidi ya Singida Black Stars, tumeona namna alivyocheza pira kubwa. Walicheza pira kubwa, walicheza kwa identity, unanielewa? Yani mchezo ulikuwa mzuri, na tunaizungumza Singida Black Stars hiyo imejionyesha mpaka sasa hivi ni timu miongoni ambazo zimefunga mabao mengi, mabao 13 so far. Namna ambavyo wanacheza, wako katika nafasi ya pili, wanajaribu kuclaim point na wana identity. Fountain Gate wana identity, wanaonekana timu Muya kaitengeneza ile pale, ni timu ambayo inakuhakikishia tunaweza tukawa pungufu tukapata matokeo, tunaweza tukawa hatuna wachezaji wetu tegemezi tukapata alama, unanielewa? Tumeona juzi walitoka exactly walipata sare ya mabao 2-2. Hizo timu nilizokutajia, Simba bado hayupo kwenye hiyo level. Simba ni timu ambayo msimu huu imeingiza wachezaji wengi sana, wachezaji wengi ambao wanahitaji mwalimu ambaye anaweza kuwaassemble wachezaji, kumpa kilicho bora.
Ndo wanaye sasa huyu Fadlu Davids.
Bado hatoshi. Hatoshi.
Kwa maana hiyo sasa mbio za ubingwa unasemaje? Simba anatoka au bado mapema sana?
Ukishapunguza matarajio, walau unaweza ukajenga timu kidogo kidogo na baadaye ukawa na timu bora kabisa. Ukishapunguza matarajio, lakini ukiwa unaamini wewe unaweza kuchallenge ubingwa kwa timu hii, wana safari ndefu sana. Yaani sioni Simba msimu ujao, hata misimu mitatu mbele sioni kupata matokeo. Yaani sioni ikiwa kwenye level ambayo wanaweza wakasema hii ni timu ya ubingwa, kama wakiendeshwa na mihemuko, unanielewa? Yaani wakiendeshwa kwamba tumeshinda leo mechi dhidi ya Mashujaa, tulishinda mechi ya nyuma labda sijui tumecheza na timu X na KMC labda, unanielewa? Wakisema kwamba okay tuna timu ya ubingwa, basi wamepotea. Hii scenario naiona kwenye taenda Ulaya by the way, Manchester United wana fan base fulani hivi ambayo ni very dumb, unaweza ukaita kwa lugha ya rahisi. Yaani ni fan base fulani ambayo ni rahisi kudanganywa na matokeo ya mechi mbili tatu. Wakishapata matokeo kwenye mechi mbili tatu, wanaamini wao wana timu ya ubingwa. Wanaamini wao wana timu ya kupata matokeo muda wowote, lakini kiuhalisia kwa mfano United haina identity. Yaani huo ndio ukweli. Mpaka Erik ten Hag amefukuzwa, Man United ilikuwa haionekani na identity yoyote. Simba hii wanaweza wakashinda mechi lakini identity haionekani. Wewe niambie leo hii tumeshuhudia, yani Simba amecheza katika muundo gani? Sijui rest defense ulikuwa unaiona imekaa kinamna gani? Sijui namna ambavyo walikuwa wanajenga mashambulizi tulikuwa tunaona. Kuna muda timu unaiona yote imetilt imeenda upande wa kulia. Nilikuwa naangalia mpira na ndugu yangu pale Ngoso, nikawa nawaambia angalia namna ambavyo kuna shimo katikati limetengenezwa. Timu exactly, timu haina watu katikati, hakuna, yani timu zote mbili sasa zilikuwa zinafuatana, zinaelekea mpira ulipo. Sasa hiyo sio falsafa bora, hasa kwa timu kubwa. Umemleta kocha kutoka Afrika ya Kusini, unategemea makubwa, alafu at the end of the day unacheza vile kama ndondo cup ama unacheza kama mechi za mchangani zile za sisi Chandimu. Maana Chandimu mpira utakapoenda ndipo utakapofuata. Utakapoenda mpira ndipo utakapoenda. Lakini kwa kilichoonekana leo ni kwamba Simba haina identity na wanatakiwa walifanyie kazi mapema sana.
Pengine pamoja na hivyo wameona kuna ushindani mkubwa sana kwenye ligi. Wao wanachoangalia kwa sasa huenda ikawa ni pointi 3 pekee Haya masuala ya mpira mzuri, sijui identity pengine sio lengo lao.
Sasa kama unaendeshwa kwa matokeo kaka, yatafika hatua matokeo hayapatikani. Unajua mpira mzuri ndio unaleta matokeo. Kiuhalisia, cheza mpira, piga pass, tengeneza nafasi, then you score. Lakini kama hautengenezi nafasi, clear, hauchezi mpira mzuri, clear,
Lakini unafunga.
uwezi ukatarajia kwamba huo ushindi uta last long. Unanielewa? Wanachotakiwa Simba ni kuhakikisha wanacheza vizuri, wanatengeneza nafasi ili mradi waweze kupata matokeo endelevu. Na hapa tunaizungumza Simba ambayo inaweza ikawa na challenge ubingwa misimu mitatu, minne, mitano. Yaani ikiwa unapata matokeo leo, kesho, kesho kutwa, lakini hauna uhakika kesho kutwa baada ya mechi hiyo ya kesho kutwa utapata matokeo, huwezi ukajiita na timu nzuri. Tunaitaka Simba nzuri, tunaitaka Simba bora. Mashabiki wa Simba wanaitaka Simba ambayo ina uhakika. Yaani wao Simba falsafa yake, nimegusia falsafa Salum, nadhani sijajua kama umenielewa. Nimegusia falsafa kwa kuirelate na falsafa ambayo wekundu wa Msimbazi tumekuwa tukishuhudia over past 10 years. Simba ni timu iliyojengwa kwenye kudominate michezo. Icheze uwanja wowote, Simba acheze na timu ya namna yoyote. Simba uhalisia wake, falsafa yake ni kudominate mechi. Sasa Simba hii ambayo haidominate mechi inatuhakikishaje matokeo? Inatuhakikishaje ubingwa? Yaani wewe uwaze sasa hivi unaiona Yanga inapiga biriani kuliko Simba, haikuumizi? Shabiki wa Simba unaiona Yanga inacheza mpira mzuri kuliko Simba, lazima itakuwa inakuuliza maswali mengi. Yaani Simba tulikuwa tunacheza mpira mzuri kuliko Yanga, sasa hivi tumekuwa butua butua, alafu Yanga ambao zamani walikuwa ni timu ya mbio mbio inacheza mpira mzuri kuliko sisi. Ni kitu ambacho kinaulizisha maswali mashabiki wa Simba, hata viongozi wenyewe najua sasa hivi. Mohamed Dewji sasa hivi atakuwa amekaa kwenye ofisi yake anajaribu kujitafakarisha. Mashujaa wametusumbua vile. Vipi KMC? Mashujaa wametusumbua vile. Vipi Yanga mtani tukirudiana naye atatufanyaje sisi? Na nielewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kiuhalisia Salum, ni Simba wana safari ndefu sana ya kurudi kwenye ile njia ambayo walikuwa wameizoea, kurudi kwenye njia ya ubingwa. That's it.
Bwana Bullah, mimi nikushukuru sana, lakini pia maliza sasa na mashabiki. Unawaambia nini? Kwa sababu umeshasema wapunguze matarajio, lakini neno jingine unawaambia nini?
Well, la kwanza hilo, wapunguze matarajio. La pili, timu yao bado Simba wanatakiwa wakae kwa kutulia, ili mradi kama litakuja litatokea baadaye lolote. Unajua kuna muda ukishapunguza matarajio linalotokea lolote mbele ni hewala. Kwa kilichopo, as long as sasa hivi mwalimu wao ni Fadlu Davids, mchezaji wao ni huyu Steven Desse Mukwala, Ateba, chua kina Awesu Awesu, waishi humo. Yaani waishi humo, wasitamani tamani kwamba wakiona timu nyingine zinacheza vizuri wao wakatamani nao kucheza kama wale. Yaani wao wakishatulia wakaamini hiki ndio chetu. Kama ni makande basi makande, wanaokula pilau wale pilau. Wataishi katika mazingira ya kuondokana na pressure, hofu na matarajio ambayo hayana msingi. Wakishaamini timu yao kwa sasa hivi bado wanatakiwa wajijenge. Mwisho wa siku wataishi katika, hata ile pressure itakuwa haipo, kisukari kitakuwa hakipo, lakini pia watakuwa wame embrace uhalisia, na ndio kitu cha msingi sana. Ndio maana nasisitiza hapo. Yaani ishi kwenye uhalisia. Timu yako haiwezi kutengeneza soka safi, kubali.
Kwa hiyo usishindanie ubingwa.
Yaani ishi humo, hata ukikosa ubingwa baadaye, we mwache tu Yanga achukue kama anachukua, mwache Azam achukue kama misimu miwili mitatu mbele kama anachukua, Singida hata akifanikiwa kuchukua kabla yao, wallah, ila nyinyi bakini kwenye njia ya kwamba tunajenga timu. Hivyo.
Na kimataifa.
Sioni bado.
Bwana Bullah, shukrani sana.
Sasa wewe Simba anasumbuana na Mashujaa kiasi kile. Anasumbuana na Mashujaa kiasi kile. Naenda kukutana na Belouizdad anamfanya.
Wanasema kule kimataifa bwana, marefa sio hawa.
Sasa kwa mfano kama leo kuna shida gani refa kaifanya? Na mara zote unaweza kusema labda mwamuzi alikuwa kama anataka kwenda upande wao. Na kiwa nimezungumza hapa mechi ya Azam. Simba alinufaika na maamuzi ya waamuzi. Nimezungumza kuhusiana na mechi ya Dodoma Jiji. Nani alinufaika na maamuzi ya waamuzi? Simba. Sasa ukienda kimataifa kule sasa ndio unaenda kubanwa, kwa sababu kule marefa huwajui, marefa sio wa Tanzania. Kwa kule unaenda kucheza uwezo wako. Hautakutana na Al Ahly kule Tripoli. Hautakutana na Al Ahly Tripoli. Al Ahly Tripoli ni miongoni mwa timu ambazo ziko past glory, yani ni timu fulani hivi za zamani sana ndio zilifanya vizuri, sio sasa. Exactly. Unaenda kukutana na timu kule, rafiki yangu, watu wanakupiga 4-5, Mashujaa anakusumbua. Unaenda kukutana na wanaume kule, watu wanakushona kweli kweli. Kwa hivyo wapunguze matarajio. Robo finali by the way kwenye michuano ya Confederation Cup ni stage nzuri kwa sasa hivi Simba ilipo.
Wamalize robo finali mechi zao hizo sita watakazocheza, then warudi nyumbani watulie.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana Salum.